3 3 3.
Ndechumia Bilali Kimali, mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya anayeripotiwa kutoweka kutoka humu nchini mnamo mwaka 2015, alirejeshwa humu nchini kutoka kisiwa cha Madagascar anakuaminika kuwa alikuwa mafichoni baada ya operesheni kali kuanzishwa kumsaka. Maafisa wa polisi kutoka Madagascar walimkabidhi Kimali kwa wenzao wa Kenya mapema hii leo.
Central Hotel. And then
Na baada ya kuhakiki kuwa yote yalikuwa sawa, mshukiwa huyu alisafirishwa hadi katika mahakama iliyoko uwanja huo wa ndege wa JKIA kukabili mashtaka. Na hapa maafisa wa polisi kupitia upande wa mashtaka wakaomba siku 7 kumzuia mshukiwa huyu uchunguzi unavyoendelea. Hakimu mkazi Caroline Nzibe aliridhia ombi hilo baada ya wakili wake Stanley Kangahi kukosa pingamizi. Kimali ametajwa pakubwa kama mshukiwa aliyetoweka baada ya wengine watano kunaswa mnamo mwaka 2015 katika operesheni iliyopelekea wanajeshi wa KDF kulipua boti la kifahari almaarufu kama Baby Iris iliyopatikana na kilo 7.5 za dawa aina ya heroin yenye thamani ya shilingi milioni 26.
Wale wahalifu ambao wanafanya uhalifu halafu wanatorokea nchi zingine watafuatiliwa kwa njia ya ushirikiano na hizo nchi zingine na warudishwe hapa nchini ili waadhibiwe kisheria.
Huku upande wa mashtaka ukiwa umekabidhiwa siku 7 kuendeleza uchunguzi, mshukiwa huyo atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga huku uchunguzi dhidi yake ukiendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.